Ni takriban wiki mbili za vilio, maandamano na hekaheka kwa Wakongomani katika mitaa ya mji wa Goma. Hapa Wakongomani wanataka amani na wanaamini siku za furaha zinakaribia. Kongo imekuwa katika mfululizo wa matukio haya kwa miongo mitatu sasa, huku wananchi takriban milioni 6 wanakadiriwa kupoteza maisha mpaka kufikia mwaka 2025 kutokana na machafuko hayo. Katika kipindi hicho, kundi la waasi la March 23 maarufu kama M23 linalopatikana mashariki mwa DRC limekuwa kinara wa kusababisha machafuko yanayotokea kila mara nchini humo. Mapigano haya sasa ni mwendelezo wa harakati za kundi hilo ambalo mara zote limekuwa kinyume cha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwezi Januari 2025, kundi hili liliibuka tena na kuanza kuyateka maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, ikiwemo mji wa Goma ambao mpaka sasa uko chini ya kundi hilo. Rais wa kundi la M23 Bertrand Bisimwa amesema kwa sasa wana mpango wa kuchukua maeneo mengine ya nchi hiyo ikiwemo mji wa Kinshasa na Bukavu, huku lengo lao kuu likiwa ni kumpindua Felix Tshisekedi ambaye ni rais wa nchi hiyo.
Sisi M23, sisi AFC tunajikamata kama Wakongomani na tuna shida za Kongo. Hakuna hata siku moja unaweza ukasikia sisi tunazungumzia shida za Rwanda. Shida ambayo tunaongea ni shida ya Kongo, ya Wakongomani. Lakini kama mnasema kwamba Rwanda inakuwa ndani, mnaweza mkajiuliza Rwanda inaweza ikatetea Wakongomani fasi yao? Na kama Rwanda inatetea Wakongomani fasi yao, na kama hizo shida ni za kweli, kwa nini kushutumu Rwanda? Si hiyo? Kama kunakuwa shida ndani ya Kongo ambao Wakongomani wanateseka, kisha Rwanda isemee Wakongomani, kisha watu waseme Rwanda inasemea Wakongomani. Sasa Rwanda inakuwa ya kushutumu ama inakuwa ya kusifu?
Serikali ya Kongo kupitia rais wake imeahidi kuendelea kupambana na kundi hilo, huku baadhi ya makundi mbalimbali ya kulinda amani yakisalimu amri kwa waasi hao. Harun Tambwe, Kasri la Kikeke, Crown Media. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.